Ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simon Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malko, Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako haraka, kikombe alichonipa Baba kitakinywa.
Basi kikosi na jemadari na watumishi wa Wayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Wayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simon Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mwanamke mngoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mngoja mlango anamwambia Petro, naye anasema, wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwa pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema waziwazi hapa. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni,